Amekita kambi katika kaunti ya Bungoma akiendelea kujipigia debe na kuwarai Wakenya kumchagua kuwa rais wa tano wa taifa hili katika uchaguzi wa Agosti 9. Raila akiwaahidi Wakenya kuwa baada ya kupata uongozi atahakikisha kuwa anaziba mianya yote ya ufisadi nchini. Liza Mutuku na taarifa hii.
Ngoma ya siasa za Azimio la Umoja ilitua katika kaunti ya Bungoma, Raila na kikosi chake wakichukua usukani kwa leo katika ngome ambayo inaonekana kuvamiwa na mrengo wa naibu wa rais wa Kenya Kwanza.
Fire! Vijana fire! Vijana fire!
Raila akimsuta naibu wa rais William Ruto kwa kile anadai ni mfisadi, akiendelea kumsuta kwa michango yake ya kila mara kanisani, akisema endapo atachaguliwa kuwa rais wa taifa hili atahakikisha ameziba mianya yote ya ufisadi.
Mingi zaidi. Sasa jana nisikia wako kule Amerika wanasema ati pesa inapotea. Nani naiba hiyo pesa? Nani hiyo pesa? Wakishaiba hiyo pesa, manake alisema jana kule Amerika. Hiyo wakishaiba pesa yetu, wanabeba na magunia, wanatembea na hadharani, wanaonekana, wanaambia vijana, nataka kufanya harambee kwa vikundi ya vijana milioni 5. Nataka kufanya harambee kwa kikundi ya kina mama milioni 5. Oh, nipeleka basi ya shule milioni 10. Oh, kanisa huko gari ya askofu milioni 10. Kila mwezi huyu jamaa anatumia milioni 100.
Raila akiweka bayana kuwa atabadili maisha wa Kenya na haswa wale wasiojiweza kupitia mpango wake wa Baba Care.
Upande mwingine, wale ambao ni maskini hawana mapato yoyote, wale ambao wanaitwa hawehai au hawinde, hiyo jamii ambayo hakuna mtu ana mapato risavuni na ndani ya miji, tutaleta kitu inaitwa Social Protection Program, vile inafanyika kule Marekani, kule Ulaya, kule Brazili, kule Egypt, hata Namibia hapa.
Viongozi hao pasi kusaza maneno yao wakimkejeli naibu wa rais William Ruto na kikosi chake kwa lalama zake kule Marekani dhidi ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti.
Mwizi atangaza kuna wezi wengine. Nimeshangaa ati William Ruto has the audacity to talk about corruption. Nimemwona huko Amerika akilia lia. Nimeambia wenzangu tumemfinya kumfinya. Hajasikia hiyo?
Mimi nauliza nyinyi watu wa Kimilili, president kusupport mtu inaweza fanya mtu asafiri aende mpaka Amerika ashtaki kwa wazungu?
Zaidi wakitaka tume huru ya uchaguzi na uratibu wa mipaka nchini IEBC kumwalika naibu wa rais William Ruto kueleza madai yake kule Marekani kuhusiana na uchaguzi wa Agosti 9.
Lakini wakati Uhuru anapigana na ufisadi, Ruto na watu wake wanaamka wanatusi DPP, wanaamka wanatusi DCI. Wakati Rigathi Gachagua anakamatwa wanasema ni juu ya ukabila. Wakati Waititu anakamatwa anakimbia kwa Ruto. Na sasa anaamka anaenda kulia huko Amerika ati ataibiwa uchaguzi na pesa inaibiwa hapa Kenya. Mtapeli ama si mtapeli? Tapeli ama si tapeli? Wacha tumwambie Ruto, game ndio imeanza sasa, mwambie mambo bado.
Elizabeth Mutuku, TV47 Nairobi.